Kwa kweli yale tuliyoshuhudia jana rais akihojiwa na vyombo vya habari ilikuwako ni udanganyifu mkubwa sana kwa Wakenya, kwa sababu mara ya kwanza Mheshimiwa Gachagua alituambia alikuwa kwatakana aresign apatiwe zile zile milioni 10. Serikali ya Ruto ilinyamaza kimya. Sasa kama yule mtu amesema mbele ya rais, tena rais atadanganya Wakenya asubuhi peupe kwamba huyu alikuwa kwa taka bilioni 10, si corrupt, kwa nini hakumshika pale? Na yeye ana uwezo rais. Sasa muone kama rais wachezea Kenya akili. Kama yule alisema mwanzo bilioni 10, rais hakumshika. Pili, rais alijitetea sana jana kwa vyombo vya habari. Mimi nilipenda sana wale waandishi wa habari, mmoja mwambia Gachagua alikuwa kwa nini aende aimpichiwe? Akasema mara ya kwanza nilizuia, mara ya tatu mara ya pili nilizuia, mara ya kwanza nilizuia. Sasa mara ya tatu hakuzuia, asema hawezi kufanya kazi kwa mtu mmoja. Sasa rais pia yuwadanganya watu, kwa sababu Bosi Shollei mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, Bosi Shollei akasema nini? Kazi yako tuliifanya. Wakenya hakusikia hiyo. Sasa kama Bosi Shollei alisema namna hiyo, rais yupinga nini? Sasa rais ni mrongo tu kwa Wakenya. Wajenga wajinga hakuna tena Kenya, hakuna. Wale yote alikuwa kwa rais akizungumza jana ni urongo, asubuhi mchana. Na yale kwenda Mount Kenya, nafikiri viongozi wengi wa Mount Kenya walisema rais kwa vile ni wa nchi lazima aende. Na pale iliyotembea jana, mlimsikia secretary hapa akisema pesa ilimwagwa, pesa na chakula. Nani atakayeacha pesa na chakula Kenya? Jana niliwaambia Ruto na Uhuru ni nani mwenye pesa? Wengine wakasema nani? Ni Uhuru. Kwa nini walimkataa Raila? Na Uhuru yuko na pesa. Na hii Ruto iwaenda tu picha, pesa iliwe, lakini pale pa kupiga kura Ruto hataona kitu, kwa sababu Ruto kura alizotumainia ni za Mount Kenya, hakuna mahali. Nafikiri juzi tulikuwa na bunge mmoja anaitwa Tungule wa Bamba, asema wale Mount Kenya wana umoja. Tena yeye ni mbunge wa PAA ambaye yuko ndani ya UDA, asema wale wana umoja, wanamuonyesha tu rais watakuwa na mapenzi naye kwa sababu kupitia viongozi wao, lakini pale pa upigaji kura ndio patakuwa kuna shida. Na sisi wa pwani yatakana tuunge mkono vile walivyo nani Mount Kenya, sisi tuwe na umoja, lakini wa pwani hawana umoja. Tukija tena, umezungumzia masala ya
Watu wa mlima wanasema wako na Kalonzo, lakini Kalonzo akitembea haonekani mtu wa mlima hata mmoja.
mimi naunga mkono kauli ya watu wa mlima kusema wako na Kalonzo, kwa sababu wale si watu wa kujionyesha, si watu wa kujionyesha. Wakati Raila yuenda zake Mount Kenya, watu walikuwa wakienda na Martha Karua, lakini kura ilikuwa ngapi? Na hii Kalonzo watampa 100%, 100% kura zitaenda kwa Kalonzo na kuhakikisha, kwa sababu 75% Kenya, fanyeni uchunguzi, 75% hawamtaki Ruto ndani ya Kenya. Asilimia sabini na ngapi? Na tano hawamtaki Ruto. Nikimalizia kwamba Kenya yale anayoyafanya rais ni stage show, kwa sababu anasema ile miradi kweli miradi ni ya Uhuru Kenyatta, anaenda kuifungua na anavyojitetea lazima miradi aimalize. Ni pesa za nini? Za mwananchi. Sisi amekuja hapa Mombasa, tukaja nikwambia hapa Mombasa kuna miradi mingi ambayo ilianzishwa na nani? Mwanzilishi wake Uhuru Kenyatta. Ipi ambayo ameshakamilisha? Barabara ya Mombasa Nairobi mpaka kesho kiama. Barabara kutoka Jomvu Jitoni hajaifanya. Mitambo alikwenda kawadaa ndugu zetu wa Western, akasema atawafungulia nini mitambo ya sukari, iende iwaitia moto ya fuka moshi, kesho kutwa mitambo hakuna ya sukari. Lakini hapa Mombasa pwani kuna mitambo mpaka Biska, kuna mitambo mpaka Kilifi ya korosho. Sasa ndio mimi nashindwa, wabunge wa pwani walirogwa. Kama kule Western wanaenda wanadanganywa mchana mchana, ndio ukamsikia ukamwona ndugu yetu anatembea ni mkali sana kwa Ruto, kwa huyu hajajitetea. Leo anawahadaa watu wa Mount Kenya, atajenga masoko, atajenga masoko. Mbona kwengine hajengi masoko? Sasa Ruto urongo ndio unaumbwaga, si ati ni mbaya, urongo. Wajua atakana mtu unafanya kitu watu wanaamua, lakini wewe hufanyi kitu ni hearsay. Kwa hiyo Ruto sasa tunamwambia Wewe endelea. Na mimi nimewaambia jana, rais yuenda mahali sehemu kama Mount Kenya, make kuhongana. Wewe umetoa pesa na vyakula, ni kuhongana, ni usikiza vipi? Ni kuhongana. Mbona bwana kutoa? Western mbona kutoa pesa? Kwa hiyo Ruto, Mount Kenya ni hot cake kwa Wakenya wote, kwa marais wote watakaotaka urais lazima wapitie wapi? Waende walie Mount Kenya. Kwa hiyo tunaambia Ruto, wewe endelea kuliwa pesa wiki nzima ino, stage lodi, sijui stage lodolo, sijui nini, lakini wale hawatakupatia kura Mheshimiwa Rais. Huo ni mchanga wa macho wajieka. Shukran sana.
Mheshimiwa Nyakundi.
Think they are genuine because siasa ikifika hapa tunaanza kuingia kwa mambo ya do. Unasikia Mr. Speaker, utasikia mtu akisema, "Hey, fulani anakata vizuri, fulani anakata vizuri." The reason why watu walikuwa wamependa rais ilikuwa ni nini? Si tulikuwa tunasema kwa Ruto pale ukienda unachapua do vizuri. Na hiyo mentality, kama tujatoa mentality kama hiyo, still hata huyo Kalonzo mnasema akifaulu, still mambo itakuwa ni yale yale, kwa sababu we need ideology and we need leaders who are statesmen yenye wako concerned to the priority of our nation. Nikimalizia nasema hivi, Mr. Speaker, mimi kwangu hata kama tunasema huyu Rais Ruto huyu, tukumbuke alipigania na system na baba mpaka akafaulu akakuwa rais. Na sasa hivi tukisema eti kumng'oa inataka hesabu. Niliona hata profesa kutoka Ukambani aliongea hivi, alisema this guy is very smart, especially ikikuja kwa mali ya kumaliza siasa, the guy is very smart. So mimi kwangu ile force, tusidanganyane, Raila still control Nyanza na Mudavadi na Wetangula, in as much as we are speaking, they still have the voice in Central, in Western, they have that voice. Ikifika time na Kenyans people are based on ethnic politics. Ikifika hiyo time utaona kama kila mtu anaanza kufuata njia zake. So let us not be proud na tupige kifua, sababu nyinyi venye mko hapa tu, ikifika hiyo nyakati pesa mnaangalia pesa zaidi, you don't really look at leaders. Nikimalizia, Mr. Speaker, I don't want to spend a lot of time. I want to speak at the capacity of United States of Africa. I'm so proud and I'm very happy, and I want to compliment the president of Burkina Faso. In fact, tomorrow, yesterday, he had declared that all the public institutions, wanafunzi watakuwa wanasoma, wanapata free education, na amesema wamama pia wakienda kuzaa hospitali hakuna mambo ya kulipa pesa. Unaona? And also the guy is doing a very great job. We are advocating for all African leaders. That time is up for us to unite so that we can understand the value of our natural resources. Our time is up that we must say no to the oppression. Asante sana, Mr. Speaker.
Mheshimiwa Mtinda.